Ndugu zangu wananchi, mimi niwaombe radhi kwa niaba ya hawa wote, ninawaomba radhi. Wao hawajawaomba radhi, lakini mimi kwa niaba yao hawa wajinga ninawaomba radhi. Mtusamehe, tumekosa sana, hatutarudia. Tunawaomba radhi kwa dhati kwamba yaliyofanyika hapa ni uzembe wa wizara, na wizara ina mwenyewe. Tena injinia, nilifikiri nimepeleka injinia atanisaidia. Nimewasikia wengine mmesema tuwasamehe. Nimetimiza wajibu wangu wa kuwasamehe hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, lakini wale 12 hapana. Kama ni dhambi naomba niibebe. Wale 12 lazima wasimame. Lakini niwaombe wizara, badilikeni. Hii ni aibu kwa wizara. Wizara inayoongozwa na engineer, ina chief executive engineer, ina watu mainjinia, tunalipa pesa, alafu kazi zinafanyika za ovyo hivi. Na sasa nisisikie tena kwamba kuna gari limeshindwa kupita. Mimi si nimepita. Kwa hiyo magari yaendelee kupita mpaka mwisho wa dunia. Kakaeni mtengeneze mikakati yenu. Yule engineer aliyekuwa wa mkoa wala msimpeleke kwenye kazi yoyote. Is a failure. Hata barabara nimeicheki kutoka tu nilipotoka Pwani kuja Morogoro, nimeona hata maintenance ni ovyo tu. Pale kwenye mzani patches ni nyingi, hafanyi maintenance. Kwa hiyo unakuwa na mainjinia wengine ambao ni walaji tu. Mimi nafikiri nimemaliza. Mungu awabariki. Ndani ya siku 7 nitatuma watu wangu nihakikishe hapa hakuna gari lingine linalokwama.